Nao waendelee kuwa nyuma wachezaji wao na kuwasupport. Na sasa niweze kumkaribisha mchezaji Hussein Abel atakwenda kuzungumza wao kama wachezaji saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo wa kesho ligi kuu ya NBC. Hussein, karibu uweze kuongea na wanahabari.
Shukrani. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri katika mchezo wa kesho. Naamini tutapata ushindi wa pointi 3. Kila mechi kwetu ni fainali na tunahitaji pointi 3 kila mchezo.
Na mswali kwa mchezaji.
Hussein Abel, nafahamu kabisa kwamba Simba imepata ubingwa misimu mitatu mfululizo.
Yes.
Na sasa mashabiki wa Simba pamoja na kwamba kwenye mchezo wa dabi mmepoteza, lakini bado walikuwa na matumaini ya kikosi chenu kwamba mko vizuri. Unafikiri yale matumaini waliowekeza baada ya mchezo wa dabi ya Ngao ya Jamii, kesho mnakwenda kuwapa majibu kwamba mnaanza kuokota pointi 3 muhimu kwenye mbio za ubingwa ligi kuu?
Karibu sana.
Sisi kama timu, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa kuhakikisha kila mchezo kwetu ni fainali na tunaweza kupata pointi 3 kila mchezo. Na msimu huu tumejiandaa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunahitaji makombe yote.
Swali kwa Hussein Abel. Labda Hussein, kwenye timu yenu, kwenye kikosi chenu kumekuwa kuna maingizo mapya ya wachezaji. Je, kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ambapo wachezaji wengi wanakwenda kucheza mchezo wao wa kesho, hii inawapa tahadhari kiasi gani mkiwa kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tunafuata maelekezo ya mwalimu. Wachezaji wapya ni wengi, lakini tumeadapt vile tunavyofundishwa na mwalimu. So tunachohitaji ni pointi 3 tu kwa kila mchezo.
Sawa, labda neno lolote kwa mashabiki wa Simba na uongozi kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje watusapoti wachezaji. Sisi ndio timu yao, hakuna timu nyingine tena. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tutawapa kile wanachokihitaji katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana Hussein Abel.
Shukrani.